Mwisho wa kila jambo umekaribia. Dalili nyingi zimetokea na Yesu anarudi kama mwizi. Hebu nikugusie kidogo. Yesu anarudi kama mwizi. Anapokuja anakuja kwa mwaliko wa parapanda ya malaika mkuu.
Amen.
Hebu sikiliza yatakayotokea. Ukisoma katika Zekaria, Biblia inasema kama itakuwa ni usiku patapauliwa, kama itakuwa ni mchana patawekwa kiwi. Yaani litatokea tukio la kuwashtua wanadamu. Sasa Yesu anarudi kufumba na kufumbua. Biblia inasema kwamba waliolala katika Kristo Yesu, sio wale waliolala kwa kuimbiwa nyimbo nyingi. Unajua mwingine anakwenda kanisani anakwambia siku atakapokufa ili twende pale, watamtafuta Mama Mbaraka aende kuendesha misa, waende pale na wanakwaya, waende waimbe mwamba we imara kwako nitajificha. Wakati huo tunakuficha kwenye mchanga. Wewe unajua kwamba wameimba nyimbo nyingi, na siku za leo watu wanavaa na sare, maana misiba imegeuka kuwa kasherehe. Unashangaa wamefiwa. Ametutiga sijui Kikurya. Leo ningekuwa najua Kikurya ningekuhubiri Kikurya. Ametutiga, ametutiga, ametutiga. Kumbe sio kwamba anaona uchungu kwa sababu mmemwacha, anaona uchungu kwa sababu huyu amekufa na ukimwi, anajua na yeye baada ya siku chache anafuata. Wanafikiri watu wanaolia misibani, unafikiri watu huwa wameumia? Mwingine analia, anaona kwamba na yeye janga lile linamfuata. Maana watu hawaelewi, wanafumba macho yao kama hawajui. Hebu sikiliza, Yesu anakuja, anakomea katikati ya mkutano wa mbingu na dunia. Parapanda italia, waliolala katika Kristo Yesu. Ina maana waliokufa sio wale waliolala wakiwa majambazi wakubwa, sio wale waliolala wakiwa hatari. Unajua mwanadamu amekuwa hatari. Heri ukutane na simba utamkimbia, heri ukutane na mnyama kuliko kukutana na mwanadamu kwenye anga zake usiku. Sio waliokufa katika mazingira hayo. Biblia inasema waliolala katika Kristo wataamka. Halafu kisha sisi tulio hai, Biblia inasema tutabadilishwa, kufumba na kufumbua, halafu tutanyakuliwa kwenda kwenye harusi ya mwana kondoo, kwenda kwenye harusi tunapomlaki Yesu hewani. Yesu akasema anakwenda kuandaa makao. Kuna sherehe, Biblia inasema katika mlima huu Bwana atawafanyia mataifa karamu. Wewe usifikiri watu na akili zetu ukafikiri tumeokoka tumechanganyikiwa. Unajua mtu anabaki kusema tu kwamba haya marokole haya yamechanganyikiwa, haya marokole yanalialia ovyo, yanalialia. Hujui tunapolia amani inapatikana. Mlokole anapolia Mungu analeta mvua. Mlokole anapolia amani inapatikana duniani. Tunapolia Mungu anasikia. Mbona wewe unalia ukinyang'anywa mwanaume? Uliponyang'anywa mshikaji wako mbona ulilia? Una huzuni mpaka unadanganya, mpaka unasema uongo, mtaji wangu umepotea, kumbe umenyang'anywa mume wako. Unalia wewe, kumbe umenyang'anywa yule mwanamke malaya yule. Unajua leo wanadamu, yani wanadamu, yani wanadamu, yani mwanadamu, sikiliza, anazidiwa akili na mbuzi. Unamuona mbuzi? Ulishamkuta wapi mbuzi anavuta sigara? Ulimkuta wapi mbuzi anakula bange? Mbuzi ni mlafi sana. Ulishamkuta mbuzi anakula tumbaku au anabokoro? Ukikuta kisha uvuta anaweka mdomoni, halafu anaanza Kutema kama bata anayeharisha. Akiuweka kwenye pua, pua zinaanza kulalamika, acha, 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 acha. Lakini mwanadamu hasikii, anaanza kutema tema ovyo. Kama ni chakula, si ungemeza? Mvuta sigara na yeye unashangaa anavuta, analazimisha ule moshi uende mbele. Pyo! Ule moshi unakwenda hatua fulani, halafu unageuka, mwingine anapitia kulia unakuja huku, mwingine anapitia kushoto unakuja huku. Yote hii inamwambia Mungu hajakuwekea exhaust ya kutolea moshi. Yaani magari yana exhaust za kutolea moshi. Kama Mungu angetaka uvute hiyo bange, uvute hiyo sigara, angekuwekea bomba kisogoni la kutolea moshi. Kwa nini huna bomba? Mtu anavuta bange, anakula kisozo cha ugali, ugali wa kuliwa na watu watano anakula peke yake. Halafu anatembea, anawaona wanadamu wote kama watoto wake. Wataalamu wanasema hivi, ile kuvuta ile bange mara moja tu, yani ile mara moja kuvuta ule moshi kuisha kichwani ni miaka 7. Sasa unakuta akili ilishaharibikiwa. Ndio maana mtu anatembea anaongea peke yake. Hujakutana na mtu anaongea peke yake, akili ilishaharibika. Halafu ukimwambia na mimi naye ni Mkristo, au Mkristo, unaenda wapi? Na mimi naenda mbinguni. Hakuna mbingu ya jinsi hiyo, wala mbinguni hatuendi kiholela. Ndio maana mtu anapotaka kuoa anachagua aliyempenda, anachagua mrembo wake ambaye amempenda. Hata wengine mngesema wewe, mbona umeona meno yaliyotokeza yametoka meno nje, umempendea nini? Atakwambia hayo meno ndio ameyapenda. Na nyewe mnaosema sana ndoa za watu acheni. Unakuta kaoa mtu gani? Kaoa kasichana kenyewe, sijui kwanza kembamba. Yanakuhusu? Pilipili usio ila inakuwashia nini? Acheni fujo. Ye kama amempenda, kembamba kama sefu. Tunapelekwa pembeni kidogo ya mji wa Jerusalem.
Yes.
Panaitwa Paradise au Paradiso. Kwenye Biblia yetu ya Kiswahili sijui walikosa neno wakaandika peponi, lakini Yesu analichukua kanisa, anachukua watakatifu. Haiwezekani mimi siende kwenye baa halafu na mlevi naye tukaenda kukaa naye, haiwezekani. Nitamhoji Yesu, nitamwambia Yesu, mimi niliacha haya, kwa nini huyo amekujaje wakati hana vazi la harusi? Wala Yesu hatachukua watu wa jinsi hiyo. Yesu anachukua watakatifu waliookoka na kujitenga na dunia. Tunakwenda kwenye sherehe ya harusi ya mwana kondoo miaka 7. Hakuna binadamu yeyote duniani ameoa akafanya sherehe ya miaka 7, hayupo. Na mpaka mwingine anasema sasa tutaendaje? Sikiliza, tutabadilishwa. Kwa wale mnaosoma Biblia, kuna siku Yakobo wakati akiwa anamkimbia ndugu yake Esau, alienda akalala mahali ambapo babu yake Ibrahim alikuwa amejenga madhabahu miaka mingi iliyopita. Wakati amelala pale, aliona ngazi, akaona malaika wanapanda na kushuka. Hapa hewani nyama, tutakuwa na miili ya kimbingu. Halafu siku hiyo kanisa linaondoka. Biblia inasema siku hiyo mbele yetu milima na vilima vitaimba. Wakina mlima Kilimanjaro wataimba, miti ya kondeni itapiga makofi. Wakati tunakwenda kumlaki Yesu hewani, tutakuwa pale kwa muda wa miaka Yaani zinatengenezwa. Wakati huo sasa kanisa likiondoka, ndipo sasa atakapotokea nabii wa uongo. Huyo nabii wa uongo ataanza kuhubiri na kusema, msimwamini yule aliyekwenda na watakatifu juu, mwaminini huyu anayekuja, kwa sababu mpinga Kristo yupo na maandalizi yake yamekwisha kutimilika, na maandalizi yake yote yametimia. Kama, hebu sikiliza mwana wa Mungu, mwisho wa mambo yote, sikiliza nikwambie, umekaribia. Utaikumbuka hii injili ambayo watumishi wa Mungu wameacha wakati wao, watakatifu wameacha wakati wao, wanakuja kuimba hapa sokoni. Wewe unaona kana kwamba hawa wanaimba ni wajinga. Nataka nikwambie, sisi sio wajinga, tuna akili timamu, tunaelewa tunachokifanya, tunaelewa tunapotoka, tunaelewa tunakokwenda. Unakuta mtu unamuuliza, je, unakwenda mbinguni? Anakuambia, mimi sijui kama nakwenda mbinguni, Mungu ndiye anajua. Acha fujo. Huwezi ukatoka nyumbani kwako usijue mahali unakokwenda, lazima ujue. Lakini mtu anakuambia hivi, inawezekana kabisa mtu akaishi bila dhambi duniani. Nataka nikwambia hivi, inawezekana. Wakati mwingine mtu anaweza kusema, wanaokoka ni wale waliopitwa na wakati, wale wenye sura mbaya. Hivyo unaona kwamba tuna sura mbaya? Unajua hii wanadamu, hebu shika hivi. Hii kichwa ya mwanadamu, hii kichwa ya mwanadamu. Sijui anawaza nini. Sema eti hawana sura. Watu wana kwamba hatuna sura. Tunaweza kwenda hata kwenye mashindano ya warembo, tukalipa na chenji ikabaki. Halo? Nampenda Yesu, nimeokoka. Ndipo sasa nabii wa uongo anapotokea, anawaambia msimwamini yule, mwaminini huyu anayekuja. Unajua wakati tulio nao, na muda umesha nikatalia, sikiliza. Wakati tulio nao ni wakati wa utendaji wa Utatu Mtakatifu. Baada ya kanisa kuondoka, itakuwa ni utendaji wa uchafu wa roho tatu za uchafu, ambao atakuwa ni Shetani, mpinga Kristo na nabii wa uongo. Sijui nikwambieje, lakini nataka nikwambie hivi, wakati huo umekaribia. Mambo mengi yametimilika, mambo mengi yametimia. Wayahudi wanataka kurudisha ibada zao, wanataka kumrudisha Mungu wao, na vifaa vya ujenzi wa hekalu viko tayari. Vifaa vya ujenzi, wanataka warudishe hiyo ibada, na kabla hawajaweka msingi kuanza kujenga hekalu, lazima kanisa liondoke. Linaondoka kufumba na kufumbua. Wanabaki kusema na mimi nakwenda mbinguni. Wapendwa, ni wakati wako uamue, kwa sababu mwisho wa mambo yote umekaribia. Hakuna ujanja, kuwa na akili, ukeshe, chukua maamuzi. Wewe unafikiri wote hawa wanakuimbia kuokoka, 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 kuokoka? Unafikiri wamelewa au unafikiri hawana akili timamu? Akili zimo, lakini tunaelewa. Biblia imetuambia mshahara wa dhambi ni mauti, bali karama ya Mungu ni uzima wa milele. Tunaelewa anayetenda dhambi mwisho wake ni wapi. Tunaelewa mtakatifu mwisho wake ni wapi. Mwanadamu hajaletwa duniani kuwa makao yake ya milele. Duniani ni mahali ambapo mwanadamu amepewa makao ya muda. Naomba usimame, muda wangu umeisha. Akili. Yesu anakwenda kurudi, alinyakue kanisa lake. Kazi aliyoifanya msalabani sio bure. Hebu wakati naongea maneno haya, niwaombe wote msogee. Sogea hapa tuombe pamoja. Sogea tuombe pamoja. Hata kama uko kule, hata kama uko wapi, sogea.
Na uzuri wa Mungu, Mungu huwa anatoa taarifa kabla ya jambo kutimia. Kabla hajaangamiza dunia ya wakati wa Nuhu, wakati wa gharika. Nimesema na kuomba wote tusogee. Naomba tusogee, mtu wa Mungu. Mungu alitoa taarifa. Alipotoa taarifa, alimruhusu Nuhu ahubiri kwa muda wa miaka 120 akiwatahadharisha wanadamu, lakini wanadamu hawakusikia. Wanadamu walimuona Nuhu ni mjinga, walimuona Nuhu amekosa kazi, lakini wakati mvua imeanza kunyesha ndio walimuona Nuhu kwamba alikuwa wa mwana. Na mimi nataka nikwambie, hii dunia inakwenda kufikia mwisho, inakwenda kufikia ukingoni. Sijui utakimbilia wapi, maana mambo mengi yametimia. Habari za vita hata sasa Mashariki ya Kati, Israeli unasikiliza, unaona Urusi inaendelea, maeneo mengine vita vinaendelea. Unataka uambiwe nini mwanadamu usikie? Mwingine anakuambia siwezi kuacha wanawake. Wanawake ndio wanazaliwa, tena wanazaliwa wenye shingo zile, shingo zile zenye kaalama, yani za upanga, watakugecha wewe, cheza, watakukata, hawatakuacha salama. Ni wakati wako uamue. Watu imetosha. Unajua siku za nyuma nilikuwa najua wanaoolewa ni wanawake, lakini leo hata wanaume wanaolewa. Unakuta kamama kamemuoa. Unapoacha familia yako unaenda kukaa kwa mwanamke, si umeolewa? Najua utanikasirikia. Unashindwa kutunza watoto wako, unakwenda kutunza malaya. Watoto wako wanamenyana na dagaa kila siku. Halafu wakikuuliza umepeleka mboga gani? Nimepeleka mboga inaitwa small fish. Yaani small fish hata minofu haina. Ni small fish gani? Dagaa ni dagaa mpaka kesho. Malaya anakula nyama. Lakini watu wameolewa. Ukimwambia ameolewa sasa amenidharau. Yaani mimi mwanaume kabisa, mwanaume kabisa amenidharau. Ili uwe na heshima yako usiolewe, rudi kwa mke wako. Unaenda kuuza mahindi, unakaa Sirari mpaka hela iishe. Mahindi ulilima na mke wako, ukalima na watoto wako, unaenda kuuza, unakuta wale kina dada walioshindikana. Yaani wanakuvalia nguo mpaka juu, wamevuka magoti, kanguo kako hapa. Halafu kamebana. Halafu anakutembelea Singida, Dodoma, Singida, Dodoma, Singida, Dodoma, Singida na Dodoma, Singida, Singida, Dodoma. Ukiona Singida na Dodoma akili inaisha. Singida yenyewe huijui na Dodoma huijui, lakini kanakutembea tu Singida, Dodoma, Singida, Dodoma, Singida, Dodoma, Singida, Dodoma. Ukikaita kanabadilisha mwendo. Iringa Lushoto, Iringa Lushoto, Iringa Lushoto, Iringa Lushoto. Mimi nilikuwa najua ni masoko ya bidhaa, masoko ya bidhaa za kuuza, lakini leo watu wanatafuta na masoko ya mwili. Siku moja nikawa napita mitaa fulani Dar es Salaam, wenyeji wangu wakaniambia, mama, huijui Dar es Salaam, njoo tukuonyeshe. Wakaniweka kwenye gari. Basi tukapita mitaa fulani. Yaani watu wanatafuta soko, wanakwambia mimi bado vimesimama. Yaani bado vimesimama, unavitafutia soko. Yaani mtu anapiga debe. Nikafikiria kwa Dar es Salaam. Juzi juzi niko Geita hapa. Akasema, mama, unaona hiyo mitaa? Hiyo mitaa ni hatari. Wanaojiuza. Yawezekana hata wewe unajiuza. Kwa nini unavaa nguo mbaya? Kwa nini unavaa nusu uchi? Mungu aliona uchi haufai. Unafaa mahala fulani peke yake, sio kila mtu akuone. Ndio maana aliwatengenezea mavazi ya ngozi akawafunika.
Lakini leo mpaka kanisani watu wanakwenda wamevaa vibaya. Yaani kanguo huku hawezi hata kuinua mikono. Inua mikono useme ni Bwana. Atasemaje Bwana? Maana hali ni ngumu. Yaani amevaa ka sketi ka ajabu mpaka anamchanganya na mhubiri. Yaani mhubiri mpaka anachanganyikiwa. Unakuta madhabahu haitoshi. Biblia inasema ameenda kule. Biblia inasema ameenda kule. Biblia inasema ameenda kule. Neno la Mungu linasema, inasemaje? Amechanganyikiwa. Msiwachanganye watumishi wa Bwana. Kavaa nguo za kubana, halafu sasa anapokuja na kuimba sifa, nakwambia kiuno hicho kinakatwa. Yaani wakati wa sifa anakatika. Unafikiri kwamba huyu kajaa roho, kumbe anajikumbushia alivyokuwa analisakata. Nyewe waimbaji mko wapi?
Unastahili,
Nitahubiri mpaka saa 1 hapo, imeshafika saa, umeshafika, nataka tuombe.
unastahili we.
Wewe imba wa kuchangamsha watu na wapeleka rohoni hapo, wanajua rohoni vya wapi hao. Wewe imba watu tuserebuke. Watu kuja kuimbia mtu mwenyewe anawazawaza waza, yaani huyo mhubiri na enzi zake ningempata, humpati ng'o.
Hallelujah.
Unabaki kuangalia kale kadada kalikuwa kanaimba, yani sijui ni kawapi. Yani hapo umeshachanganyikiwa. Hali yani usalama huo una hatari. Okoka, Yesu anakupenda.
Piga makofi sasa.
Haya, piga makofi tuchangamke hapo tuombe.
Hallelujah. Hey, my God is good. Oh.
Wanajua kizungu na wewe. Tulete ya Kiswahili wewe, una matatizo gani?
Wa milele wa milele, Mungu wa baraka ni nani yo?
Hapo sawa. Kuna wale hata isikuja wanajua isikuja nini.
Wa milele wa milele, Mungu wa baraka ni nani?
Imba basi mpendwa, angalau basi
Wa milele wa milele, Mungu wa baraka ni nani? Mungu wa baraka ni oh, milele wa milele, Mungu wa baraka ni nani? Anasumbukia maisha yangu, anasumbukia maisha yangu, anasumbukia maisha.
imetosha. Wewe acha hapo, imetosha. Au sikiliza mpendwa, achana na vitamaa tamaa. Hapo unajua wakati mwingine tunasema wanawake ndio wanatamani nini na wanaume. Hebu sikiliza nyie wanaume, sikiliza niwaambie. Enyi wanaume hasa wa kwenye kona ile. Yaani wanaume mngekuwa mnabeba mimba, tungekuwa tuna, yani mngebibeba zingine kwenye miguu, zingine mngebeba magotini, zingine mngebeba kwenye kidevu, zingine mngezibeba masikioni. Alafu tungekuwa tunawasindikiza kila siku leba wadi kujifungua. Yaani watu leo wamekuwa kama tubeberu tudogo. Utasema huyo mhubiri anatutukana. Mimi sikutukani. Si ukweli ndio huo. Ana wanawake watatu nyumbani, wanne, lakini bado na wanafunzi na wenyewe wanafunzi anawafuata. Alafu akija hapa tuimbe, anaringaringa. Akienda kwenye mziki analianzisha. Mziki unaitwa Bongo Man, ina maana ubongo ulishaharibika. Unajua, sikiliza, mwenye dhambi anapocheza mziki anacheza kwa kurukaruka, anafanya mazoezi. Umefanyaje na nyie huko? Kanyaga ukatulia, lazima urukeruke. Ndio style hizo za kugongana. Wanagongana makalio, wanagongana magoti, wanagongana mabega, maana ndio sera za huko. Na sisi leo tunaposifu, tunapoabudu, maana tukishamaliza kuhubiri duniani itabaki ni sifa na kuabudu mbinguni. Tunafanya mazoezi tutakapoendelea kumwimbia Bwana milele na milele na milele na milele. Amani iwe kwenu. Nataka niombe na watu hawa. Yawezekana upo, kuna kadhambi fulani hivi kamekushinda kweli, yaani umeshajaribu kukaungama, na wengine umeenda kuungama mpaka kwa wanadamu na kwa wahubiri kama mimi, umeenda kujieleza mpaka akakuenjoy. Kuna mtu mmoja Tabora alipigwa na Biblia. Sikiliza, akapigwa na Biblia Ameenda kuungama kwa mhubiri kama mimi. Ulizini na nani? Na fulani. Mara ngapi? Akaeleza. Kumbe yule fulani ni mshikaji wa yule mhubiri yule. Basi yule mhubiri kikauma. Unazijua zile Biblia kubwa, yale mabiblia wanaweka kwenye altari yale makubwa. Akamwambia piga magoti hapo nije nikuondolee dhambi. Akashika lile Biblia akaanza kumtwanga nalo yule kijana. Tu na kuondolea dhambi. Tu na kuondolea dhambi. Anazidi kupigwa, dhambi haziondoki. Mwisho yule kijana akaamka akatimua. Alipotimua yule mhubiri akamwambia, kwa nini unaenda na mshikaji wangu? Yawezekana na wewe kapo kanako kushinda. Yesu yuko tayari kukusaidia. Nataka niombe na wewe, nataka niombe na wagonjwa. Tuseme wote, wakubwa kwa wadogo, sema Bwana Yesu, nakuja kwako. Maisha yangu unayajua. Bwana, peke yangu nimeshindwa. Nimetenda dhambi nyingi mno, zingine nakumbuka na zingine nimesha sahau. Ee Yesu, ninaungama, ninaomba toba, naomba unisamehe dhambi nilizozitenda kwa kukusudia na kutokukusudia. Ee Yesu, nisamehe Bwana dhambi za maneno, nimedanganya wengi. Ee Yesu, nisamehe. Natubu dhambi zangu zote nilizozitenda. Yesu, futa jina langu kwenye kitabu cha hukumu, andika jina langu kwenye kitabu cha uzima. Yesu, nakupa maisha yangu, naomba uniokoe. Tangu sasa nimekubali kuokoka na kukufuata. Ee Yesu, usiniache, mimi ni mtu wako. Namkataa shetani na kazi zake zote. Kwa jina la Yesu, mimi ni wako Yesu, katika jina la Yesu. Shuka mbele za uso wako Masihi. Wewe ni Mungu mkuu, wewe ni Baba utuponyaye. Na kushukuru Bwana kwa ajili ya roho zote ambazo jioni ya leo zimeamua kukugeukia. Biblia inasema kuna furaha na shangwe mbinguni kwa ajili ya mwenye dhambi mmoja anapotubu.
Wote waliopita mbele zako, wote waliokubali yako wewe Yesu, jioni ya leo ikawe jioni ya mabadiliko maisha yao, ikawe jioni ya kufunguliwa kwao, ikawe jioni ya kuwekwa huru, ikawe jioni ya kugeuzwa upya tena, maisha yao yakageuzwe katika jina la Yesu Kristo aliye hai, katika jina la Yesu Kristo aliye hai, katika jina la Yesu Kristo aliye hai.
Bwana, nawaleta mikononi mwako katika jina la Yesu. Achilia nguvu ya wokovu, achilia nguvu ya uponyaji kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Ponya roho zao katika jina la Yesu aliye hai. Mleteni hapa katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, kwa jina la Yesu Kristo, na kuja kinyume na nguvu za yule adui.
Zile nguvu zote za giza, magonjwa na mateso, roho za mateso zote, katika jina la Yesu Kristo aliye hai, zote tunaziteketeza, tunaziangamiza, tunazisambaratisha kwa mamlaka ya jina la Yesu, kwa mamlaka ya jina la Yesu tunaachilia moto, tunaachilia moto, tunaachilia moto, fire, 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 katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, roho za mateso, vifungo, vifungo, kila roho zilizotekwa katika jina la Yesu, katika jina la Yesu tunabomoa madhabahu za giza, madhabahu za mapepo, madhabahu za ibilisi, madhabahu za wachawi, madhabahu za washirikina, katika jina la Yesu Kristo, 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 katika jina la Yesu Kristo aliye hai, tunaharibu kila nguvu za giza, tunateketeza, tunateketeza, tunateketeza
Mleteni tumwombee, halafu mwende mkafanyie huduma kwa jina la Yesu Kristo aliye hai, katika jina la Yesu aliye hai. Ewe pepo mchafu, ewe roho za mashetani, wewe roho mchafu, kwa jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu Kristo aliye hai, kila nguvu za uharibifu na mapepo, roho za yule adui, nguvu za majini, roho za mashetani, kwa jina la Yesu toka, kwa jina la Yesu achia. Shikeni vizuri, shikeni vizuri, msaidie huduma katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Wewe nguvu za giza, wewe nguvu za mapepo, naomba wahudumu wapumzike, wabebeni watu vizuri, jamani, wabebeni watu vizuri, wabebeni vizuri katika jina la Yesu. Roho za mashetani wapelekeni wafanyie huduma sijui wapi, naomba wafanyie huduma kwa jina la Yesu aliye hai.
mashazi, mashazi, tusaidie katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Tunaachilia moto, tunaachilia fire, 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 kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, roho za mateso, roho za vifungo,